Tunapenda kuishukuru serikali kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba maelekezo yake, mwongozo wake pia umesaidia. Mamlaka ya EWURA wametangaza mabadiliko madogo ya viwango vya mafuta. Kwa mfano petroli kuuzwa mpaka imefikia kuuzwa kwa 2900 kwa hapa Dar es Salaam, badala yake ilivyokuwa 3300 kama na kitu kama na moja. Sasa sisi nini tunasema au nini tunashauri? Lakini pamoja na mabadiliko haya, kitu ambacho tunapenda kushauri sasa, pia kuna mamlaka nyingine ambayo inahusika na udhibiti wa masuala ya nauli au upandaji wa nauli. Hivi karibuni mafuta yalipopanda, pia LATRA walitangaza viwango vya nauli ambavyo vilikuwa vimeongezeka vya utoaji huduma katika masuala ya usafiri katika vyombo vya moto, hizi public service. Kwa sisi tunapenda kushauri sana wao pia, kwa sababu serikali imeshaingiza interest yake, serikali imeshaingiza fedha kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais kwamba kuna fedha ambayo imeingia ili kupunguza ukakasi kwa maana hili janga ambalo linaendelea. Kwamba na wao sasa wanatakiwa, tungependelea sana na wao haraka iwezekanavyo waweze kukutana na kujadili, kuangalia vile viwango walivyokuwa wamevitangaza awali, je, vina haki au na sifa vya kuendelea kuwa pale pale au vinatakiwa vishuke, kwa sababu lengo hapa ni kumpunguzia ugumu wa maisha mwananchi. Sote tunaelewa maisha yetu sisi, asilimia kubwa aina ya wananchi waliokuwa wengi vipato vyao ni vya chini, na sisi tumejaliwa kama Afrika wa Tanzania kwamba tumejaliwa kuwa na watoto wengi, yani kwamba na watoto watano mwingine sita. Kwa kiamka asubuhi inambidi kwamba kuna wengine inabidi awape nauli za kwenda mashuleni, awape pesa labda ya kununua vitu vidogo vidogo, chakula na nini shuleni, na kuna vitu mbalimbali ambavyo mtoto wa kike au mwanafunzi wa kike na kiume anahitaji vipate. Kwa hiyo ukitazama kama nauli ikipanda, manake huyu mtu anaendelea kuwa kwenye kichwa kinaendelea kumpasuka, kinaendelea kumuuma, na wengine wanaweza wakashindwa hata kufika pale wanapotakiwa watakiwa kufika. Kwa tunaomba pia LATRA kwamba na wao wakae na wadau wa vyombo vya usafirishaji, watazame namna gani tunaweza tukafanya hizi amendment za mabadiliko ya viwango vya nauli baada ya vile vya awali ili viweze kupungua ili mwananchi aweze kufikia huduma kirahisi. Lakini sambamba na hayo, kitu kingine ambacho napenda kushauri, sasa hivi kulikuwa kuna ugumu mwingi sana hapa katikati. Tumeona TATI wamezungumza, madereva pia wamezungumza baadhi ya migomo na vitu kadha wa kadha, na ukichangia pamoja na huu mfumuko wa mafuta. Lakini kitu ambacho tunaona ni kwa nini tumechelewa kupata majibu ya haraka na ni kwa nini kumekuwa kuna mvutano baina ya wafanyabiashara hata wao wenyewe. Yaani pamoja kwamba viwango vimepanda, lakini na wao pia walitakiwa pia wazingatie misingi ya uzalendo, yani kwamba tu balance, tukae tu balance, tutazame kwamba huyu athiriki, transporter athiriki, all these company hawaathiriki, na huyu mwananchi wa chini aathiriki. Tunasema check the balance, yani tuna balance. Lakini mambo yote haya, miongozo yote na wadau wanatakiwa washirikishwe na serikali kikamilifu. Kwa lakini tunaweza tukasimamia haya na tukarudi kwenye uzalendo. Tunachopenda tushauri, huu ni ushauri. Kwa mfano, unaweza ukasikia kwamba labda waziri fulani au ofisa fulani wa serikali asema, yule mfanyabiashara fulani ni mdau wangu. Kwa kwanza tunashauri iondoke lugha ya kusema mdau wangu, tuseme ni mdau wa serikali. Na katika zile sheria za utumishi wa umma nadhani waga kuna miiko ya viongozi. Kwa tutoe neno kwenye mdau wangu, libaki mdau au wadau wa serikali. Kitu cha kwanza. Cha pili ninachopenda kushauri kwamba hawa viongozi wa serikali wengine naona baadhi tunavyosikia, na nadhani wenzetu kuna hii tume ya maadili ya viongozi, kwamba yale maadili yamenyooka, kwamba sasa utakuta huyu kiongozi fulani labda yuko kwenye serikali waziri, lakini kwenye kampuni fulani ya mafuta ana hisa. Akati kazi ya waziri pia ni pamoja na kutunga sera mbalimbali ambazo zitachochea maendeleo ya jamii na zitapunguza ukakasi. Sasa anapokuwa na yeye ana interest ya ku make profit, kwa hiyo kutakuwa kuna excuse nyingi kwamba hichi kitu hichi rais ataitisha baraza la mawaziri. Kwa mapingamizi atakuwa mule mule ya kiufundi. Hichi kitu hakiwezekani, unajua hali ya maisha sasa, transporter mafuta kule anauza kiasi kadhaa, kiasi kadhaa, kiasi kadhaa. Lakini ukichunguza kwamba tunawekeana masuala ya kiugumu, tunashindwa kusuluhisha wadau kikamilifu, na wadau wanajiamini, hawataki kuobey instruction ya serikali kwa haraka, wanakuwa na excuse nyingi bila utaratibu. Ukija kuchunguza sana sana ndio kuna ile neno kwamba mdau wangu baada ya wadau wa serikali. Kwa tunaomba zile kanuni za utumishi wa umma, ile miiko ya maadili ya viongozi, kwamba kila mmoja aifuate, Na tunaomba kuendelea kuwashauri wenzetu wa maadili ya viongozi ambao wanasimamia kuendelea kusimamia bila muhali.